Mata baadhi ya watuhumiwa eneo la Kipunguni B Ukonga, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Yahya Hassan au maarufu kwa jina la Cobra, akiwa na wenzake watatu, wakiwa kwanza wanatumia dawa za kulevya aina ya bangi, lakini pili wakiwa wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unauona mtiririko wa kwanza dawa za kulevya bangi, baada ya hapo kupanga nini cha kufanya. Umekuwa ukiona matukio ya kihalifu ya kikatili ambayo huwezi kufikiri kama ni binadamu. Kwa hiyo wanaanza na dawa za kulevya, afu wanaenda kwenye hatua nyingine ya pili. Kundi hilo pia lilikutwa katika hatua hiyo wakiwa pia tayari wamekusanya pistol toy 7, lakini pia bunduki zinazofanana na AK47 toy 2, wakiwa na jambia toy mawili, shoka toy kama sehemu ya maandalizi ya kufanya vitendo vya kihalifu. Unaona mtiririko bangi, alafu baadaye vifaa ambavyo ni toy ambavyo huwezi kuamini, baadaye wanaingia kwenye matukio. Matukio haya ni pamoja na matukio mengine ambayo tulikuwa tunayashuhudia, matukio ya kikatili, kwa mfano ya kubaka au kulawiti, ambapo vitu hivi nimevyovitaja vinavyoweza kuwa sehemu ya njama ya kufanya matukio haya makubwa. Jeshi la Polisi linaendelea kujikita zaidi katika mtizamo wa kuzuia vitendo vya kihalifu kuliko kusubiri matukio yatokee halafu ndio tuanze kukimbizana na matukio ambayo yanakuwa tayari yametokea. Jumla ya watuhumiwa wengine 13 ambao wamekuwa wakijihusisha na kusafirisha, kuuza na kutumia dawa za kulevya hizi ambazo ni bangi zaidi wamekamatwa, akiwemo mtu anaitwa Hamisi Seif mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Mbondole, na Bosco Bosco mkazi wa Kipunguni wilaya ya Ilala. Watuhumiwa hawa ambao nimewataja katika mtiririko huo wamekutwa wakiwa na puli 531 za bangi, kete 2639 na misokoto zaidi ya 158 ya bangi. Walikuwa tayari wakitumia na wakiwasafirisha zaidi kwa vijana wenzao ambao wamekuwa wakijihusisha na kuvuta bangi ambazo ni sehemu ya dawa za kulevya, na baada ya hapo ndipo wanapata ujasiri wa kwenda kufanya matukio mengine makubwa, swala ambalo polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tumesema hatutoi fursa hata.